Asante Wambua. Wizara ya Afya imedokeza kuwa inakagua bima ya afya ya SHA ili kuhakikisha kuwa inawahudumia Wakenya vyema. Hii ni baada ya tetesi kuibuka kuhusu bima hii, Wakenya wengi wakilalama kuwa hawapati huduma vyema. Kaimu meneja mkuu wa SHA Robert Ingasira amedokeza kuwa matozo yote wanayopata yanaelekezwa katika akaunti sita za benki kama anavyoarifu Mary Kyalo.
Wakati ambao kumekuwa na tetesi kuhusu bima ya afya ya SHA kutofanya kazi, hatimaye Wizara ya Afya imevunja kimya chake kuhusu swala hili. Waziri wa Afya Deborah Barasa akidokeza kuwa wizara ipo mbioni kukagua bima hii ili kuhakikisha kuwa inafanya kazi kwa kila Mkenya na anaweza pata huduma za kimatibabu.
And so with this system we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability. And that's why we are saying again and again, it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize.
Kulingana na kaimu afisa mkuu wa utendaji wa SHA Robert Ingasira, matozo yote yanayotozwa Wakenya ya SHIF yanaingia kwenye akaunti sita za benki na pesa zinazotoka kwenye akaunti hizo ni zile zinatumika kulipa ada za wagonjwa hospitalini.
Collections for SHIF, we have bank accounts with the six commercial banks, and we also have an M-Pesa number that are fully registered under SHA, and those are the channels we are using to receive the money.
Mkurugenzi wa huduma za matibabu Patrick Amoth akidokeza kuwa Wizara ya Afya inabuni mikakati itakayowaeleza wahudumu wa afya jinsi watakavyoshirikiana na bima ya afya ya SHA. Hii inajia baada ya muungano wa maafisa tabibu KUCO kulalama kuwa wahudumu wengi hawajui jinsi ya kushirikiana na bima ile.
In terms of capacity building of the healthcare workers, we know the challenges that we have gone through. We are developing a manual together with SHA and the consortium to be able to explain to the healthcare workers the journey that they need to undertake as they offer services. And we are hopeful that in the next 2 or 3 weeks, this manual should be up and running, and it will be a reference document that one can be able to refer to.
Mkurugenzi huyu akiongeza kuwa Wizara ya Afya inapania kutumia mfumo wa kidijitali ili kuhakikisha kuwa kila Mkenya amejisajili, akiwahimiza Wakenya kujisajili kwenye mfumo huo.
Waziri has talked about the means testing. We are finalizing this on Friday, the day after tomorrow. It will be more robust, more user-friendly, and you'll simply log into the system and put in your ID, and based on the data that is the back end, then you give us a consent and we'll be able to determine how much premium you are going to pay.
Haya yanajia wakati ambao maafisa tabibu KUCO wameendeleza maandamano yao katika kaunti ya Nairobi.
And the reason we are here today, as we always say, it is not because we like walking under the sun. It is also not because we like dancing on the roads. It is because our dignity has been threatened.
Waumini wa kanisa Katoliki mjini Bungoma na kwingineko wameungana na wenzao kote ulimwenguni kuadhimisha siku ya Jumatano ya Majivu. Padri wa kanisa la Kristo Mfalme Jeremia Uponyo akisisitiza umuhimu wa msamaha. Akizungumza baada ya ibada hiyo, Padri Uponyo amewataka Wakristo kukubali kuwa si wakamilifu, akisema Mwenyezi Mungu anawataka waishi vyema na watu wengine katika jamii.
Muika siku ya leo na waumini kuanza kipindi cha mfungo wa Kwaresima kwa hii Jumatano ya Majivu ambayo inatukumbusha sisi ni binadamu na pili sisi ni watoto wa Mungu, na kama watoto wa Mungu kuna yale ambayo yanatufanya tukamilike. Tunakubali kuwa hatuko wakamilifu na tunaomba toba kwa Mungu katika hii kipindi. Tunaomba Mungu aweze kutujalia neema ili tunapoishi na wengine tuweze kuona ukamilifu katika wenzetu kwa kuweza kuwafikia, na tunapofanya kazi zetu pia tufanye vizuri.
Kusudio la Mungu ni sisi tufanye mazingira yawe mazingira mazuri, vyote ambavyo Mungu ametupea tuweze kuvitumia vizuri, talanta ambazo tutumie vizuri, ambao tuko nao tutumie vizuri katika mbali. Kutoka katika majukumu ambayo tumepewa kisiasa, kiimani, ni watoto wa Mungu, tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, na mahala tumekosea tuwe tayari kusema Mungu nisamehe, tuwe tayari kusema we are sorry. Kwaresma siku 40 zilete baraka kwetu.
Viongozi mbalimbali wamemuomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC kama mtu aliyekuwa na msimamo thabiti na kusimamia kwa ukweli, wakidokeza kuwa amechangia pakubwa katika chaguzi za kitaifa zilizopita bila ya kutishika, kutiwa hofu na yeyote wala kuegemea upande wowote.
He faced criticism head on. He defended the integrity of the electoral process. He firmly believed in the rule of law. He respected the Constitution. His courage was admirable. A man who stood for and defended the sanctity of free and fair elections. A man who exemplified courage and resilience, often under immense pressure, to ensure that the will of the Kenyan people and their voice was heard through the ballot. His commitment to upholding democratic principles earned him respect of many and will remain etched in the annals of Kenya.
This man we come to pay tribute to today and to send off was courageous, and I use that word in its double meaning. He was a man of great personal courage. Men went to the election room and physically confronted him. That is courage. But he was a man of great moral and ethical courage. That in order for a man to be right, he does not need to be with a majority.
Holding fast and holding firm to the position that he felt that was the truth. And so today we stand to celebrate one of our members because be it the challenges that were there, we cannot deny the impact that he had in the electoral processes, in developing the law, and ensuring a more participatory view.
Dakika ni 14 baada ya saa thenashara, sio saa thenashara japo saa 2. Nachukua pumziko fupi, nikirejea nitakuwa na kupasha mengine kuhusiana na masuala mazima ya usalama wako wewe kama ni mzazi ambao unapaswa kuwa nao unapowatunza watoto wako.
Swala la ukosefu wa ajira linapoendelea kuwakaba koo vijana nchini, wengi wao wamejitosa katika sekta ya kilimo kama njia ya kukabiliana na njaa na kujipatia kipato.
Spinach iko na demand sababu kwa mara mingi utapata spinach market yake hautakosa, iko kila mahali.
Tunaangazia siri ya kilimo bora kilicho na faida katika ufugaji, tukiangazia wanyama tofauti, ndege na wadudu, tukikuelezea njia zifaazo katika ufugaji, utunzaji na malezi ya wanyama, changamoto mbalimbali katika kilimo hiki na faida zake. Katika mimea tunaangazia aina za mbegu, hatua za upanzi, changamoto wakulima wanazopitia na jinsi ya kukabiliana nazo pamoja na faida yake.
Upanzi wa miche uko na faida zake, vile vile uko na changamoto zake. Siri ni products mzuri.
Kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na Undugu Matukio saa 2 usiku kila siku ya Jumatano, tunakupakulia haya kwa kina.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika Members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Afisa mkuu wa elimu katika kaunti ya Kirinyaga, Lydia Mutege, amewataka wazazi kuhakikisha wanawachunga na kuwafuatilia watoto wao hasa wakati ambao hawako shuleni. Matamshi yake yanajia wakati wa mazishi ya watoto watatu walioangamia katika ajali ya barabarani baada ya bodaboda waliokuwa nayo kugongana ana kwa ana na lori. Ameshinikiza kwamba wazazi ndio wako na jukumu la kuwatunza wana wao.
Fund to Keminya Primary School in 2014, where he did his exams in 2012.
Wakati tulipoteza hao vijana, kwa njia moja nilipatana na hawa na nikaulizwa swali moja mbili, and I said we have lost one too many. Tumepoteza vijana mmoja, wawili, watatu, wengi zaidi. Na tumekubaliana kama community, kama society, moving forward tutakuwa na kikao ambayo tutajadiliana what to do with our society, with our community. And I said this is a collective responsibility. Sio ya the administrators peke yao, sio ya wazazi peke yao, sio ya viongozi peke yao, sio watu wa makanisa peke yao, sio ya walimu peke yao, na sio ya watoto peke yao. Kwa hivyo tutakuja pamoja na hivi karibuni tutakuwa na public baraza ndipo tuweze kuneneana mawili matatu.
Anasema ajali haina kinga. Lakini ningeomba wazazi wetu tuangalie watoto wetu wakati watoto wetu hawako shule. Sisi kama walimu ni jukumu letu asubuhi kutoka Monday to Friday, wakati mnaachilia watoto wenu kwa mashule zetu, tunawachunga. Na hata tunaweza kusema mtoto alikuja akiwa amechelewa ama hakuchelewa. Na masaa ya shule ikiisha, tunaachilia watoto wakuje nyumbani. Na hata kama ni siku ya Jumapili wakienda kanisa, wacha tujue wameenda kanisa na wamerudi. Na tukifanya hivyo, Mungu atatuongoza na Mungu atatubariki, na sana sana watoto vijana.
Sasa ni kupasha, Rais William Ruto amekabidhiwa stakabadhi kutoka kwa mabalozi wa taifa la Ugiriki George Pesca, Ines Fernandez wa Cuba, balozi wa Korea na wa Angola na Madam Vun Than kutoka taifa la Vietnam katika ikulu ya Nairobi. Katika ujumbe wake, Rais William Ruto akibaini kuwa taifa la Kenya linaendelea kuimarisha uhusiano wake wa kidiplomasia na mataifa ya kigeni kama kuboresha biashara na uwekezaji.
The university in 1992 Hobbies include music with a special liking to classical, country, jazz, and pop. She can play amateur piano and the ukulele.
Vijana wameshauriwa kujitosa katika ufugaji wa kondoo badala ya kulalamika kuwa hakuna nafasi za ajira humu nchini.
Eliud Muthoka kutoka eneo la Lumbwa, kaunti ya Machakos, na ambaye amekuwa mkulima wa mnyama huyu anabaini kuwa kwa mwaka mmoja kondoo huweza akazaa mara mbili ikilinganishwa na jinsi anavyotunzwa. Mkulima huyu anatuelezea hatua za ufugaji wa kondoo kutoka akiwa mwanakondoo mchanga hadi akakua, akibaini kuwa kondoo wa kiume aliyekomaa huweza kuuzwa kwa shilingi 18,000 au zaidi. Isaac Musyoka na taarifa ile.
Kondoo ni mnyama ambaye hufugwa na wakulima wengi nchini kutokana na faida zake za nyama na ngozi yake. Katika taifa la Kenya, jamii ya Maasai imeonekana kuongoza katika idadi ya kondoo wanaowafuga hasa wale wa nyama, huku kondoo wa ngozi wakikuzwa katika maeneo yaliyo na baridi kama katika milima. Eliud Muthoka kutoka eneo la Lumbwa, kaunti ya Machakos, alijitosa katika kilimo cha kondoo aina ya Dorper kutokana na manufaa yake ya nyama.
Niliingilia ukulima ya kondoo kwa sababu moja ama mbili. Niliona nikikula kondoo ni nyama nyepesi, nyama naijua ambaye haijapewa dawa kabla miezi kuisha.
Mkulima huyu akieleza kuwa mkulima hahitaji ujuzi wowote katika kilimo cha kondoo na ikiwa mkulima ataangazia njia zifaazo na kuwafuga kondoo wake vyema, kwa mwaka mmoja kondoo ataweza kuzaa mara mbili.
Kondoo inazaa kwa haraka. Tuseme kwa mwaka ukilisha vizuri inazaa mara mbili. Ile ingine ya kondoo, uzuri ya kondoo inakula nyasi ile ambayo ng'ombe inaweza kula. Sio kama mbuzi inataka matawi. Kondoo ikikula nyasi iko sawa sawa kabisa.
Katika ufugaji wa kondoo, mkulima hushauriwa kuwapa wanyama hawa dawa za minyoo ili kukua wakiwa na afya, akibaini kuwa kondoo mmoja huchukua muda wa mwaka mmoja baada ya kuzaliwa hadi akomae.
Kondoo huwa kitambo tufike tuseme miezi 3, kondoo anakuwa mkubwa. Kwa hivyo kitambo afike mwaka, hata yeye anataka kupata mimba kama ni ya kike. Kitu yoyote ambayo inataka iwe na mwili kubwa, unaipatia chakula ile mzuri, unaipatia muda wa kupumzika, kile ambayo anahitaji ni deworming. Baada ya kuzaa hivi una deworm immediately.
Kulingana na Eliud Muthoka, soko la kondoo limeimarika ambapo yeye huuza kondoo wake aina ya Dorper kwa shilingi 18,000 wale wa kiume na wale wa kike akiuza kwa shilingi 10,000.
Dorper ni zile kondoo ambazo zinakuwa kubwa, ziko na manyoya. Hiyo kondoo moja tuseme ya kiume tunauza 18,000 moja. Ile ya kike kama ni kubwa tunauza 10,000 kwa sababu imezaa zaa kidogo. Ukishika kiuno yake unapata haina ile mafuta ambayo watu wanaipenda.
Mkulima huyu anawashauri wakulima wengine hasa vijana wanaodai kuwa hakuna ajira nchini kujitosa katika kilimo hiki, akisema hakihitaji rasilimali nyingi kuanza na kukiendeleza.
Wale vijana ambao mnakuwa mnataka kazi, kazi ukifanya ya kondoo, kondoo haitaki shamba kubwa. Hata babako akikupatia kwota eka, unaweza lisha kondoo hata kama 100, kwa sababu unafaa ufungie na ukatie chakula kutoka mbali unailetea.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto ameongoza sherehe za wiki ya kina mama duniani kwenye jela ya wanawake kaunti ya Murang'a. Mama wa Taifa akidokeza kuwa bado wanawatambua na kuwapenda wafungwa wote bila kuwasahau, akisisitiza wanazidi kuwasaidia wanawake kwa kuwapa mafunzo ya kiufundi yatakayowasaidia baada ya kutoka kwenye jela. Siku ya wanawake inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi wiki hii. Sebastian Maria na taarifa ile.
Siku ya kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni inapotarajiwa kutendeka siku ya Jumamosi, Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto ameongoza sherehe za wiki ya wanawake katika jela ya wanawake ya Murang'a. Bi Rachel akisema wanaendelea kuwasaidia wanawake hasa walioko kwenye jela, akiwahimiza kuzingatia sana kujipatia mafunzo ya kiufundi.
Deeply honored to stand before you today as we celebrate this special day.
Dedicated to women worldwide. One such program is Karakana, which we have been running in 5 women prisons in Kenya. We are giving you a tool for empowerment and self-reliance.
Hafla hiyo ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa kaunti ya Murang'a, huku akisema kuwa jela ni mahala pa kurekebishana, akitoa mfano wa aliyekuwa rais hayati Jomo Kenyatta baada ya kutoka jela na kuwa mtu tajika.
In prison, some people can misconstrue it to mean it's something that condemns you to a negative, bad life going forward. First president of the Republic of Kenya was Jomo Kenyatta. He was a former prisoner at Kapenguria GK prisons. You can also become the president if Jomo Kenyatta was a prisoner and he became the president of Kenya. You can become whatever you want to become, notwithstanding what is happening here.
Kamishna mkuu wa magereza Patrick akisema kuwa jela hiyo ya wanawake imekuwa ikipokea mafunzo ya ufundi mbalimbali.
Women and our care are empowered to reclaim their lives through education, vocational training, counseling, sports, nurturing of talents and
Walimu kutoka eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wameiomba serikali ya kitaifa kutuma mgao wa pesa kwa mashule mapema ili kuhakikisha shughuli za elimu zinaendeshwa bila taabu. Walimu hao wakisema kuwa pesa hizo ndizo zinatumika kufadhili shughuli mbalimbali shuleni. Pia wamelalama kutokana na uhaba wa walimu katika mashule eneo hilo. Immaculate Karemi na taarifa hiyo.
Baada ya walimu kulalamika kucheleweshwa kwa mgao wa fedha katika shule za upili na zile za msingi, viongozi wa walimu katika eneo la Changamwe wameiomba serikali kutuma mgao wa pesa kwa mashule mapema ili kuhakikisha kuwa elimu inaendeshwa kwa njia inayostahili, wakisema kuwa pesa hizo ni muhimu kwani ndizo zinatumika kulipa wafanyakazi na kufanya mambo mengine shuleni.
Na shule ikiwa hakuna pesa, kumbuka shule sasa inakuwa mahali pa watu kutembelea, wale wanataka kuauctioneers wanakuja kwa shule, wale watoto, wale walimu wajalipwa, wale wafanyakazi wajalipwa pesa zao. Utaona hata kazi zile vifaa za kufundishia pia itakuwa ni hapo. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa na hazina kwamba mambo ya elimu waweke hatua. Hata pesa itakosa mahali popote, lakini idara ya elimu na tume kuajiri walimu lazima pesa zetu iende sambamba.
Kama walimu hatutaki kuona watoto wanaambiwa nendeni nyumbani, rudeni mkalete pesa fulani tusaidie kuendeleza gurudumu.
Wakiangazia changamoto zingine, wamesema kuwa uhaba wa walimu pia umelemaza sekta ya elimu, kwani walimu walioko wakilinganishwa na wanaohitajika kuwepo ni wachache zaidi.
Some of the challenges that we are going through in our sub-county is the inadequate teaching staff. For example, here in St. Charles Lwanga, the CBA is giving us a total of 73 teachers, and the teachers present are at 29. So we have a difference of almost 40 teachers. That is one of the challenge that is affecting poor performance in our sub-county. Number two, the poverty level is also affecting us. Most of the children we have around here cannot afford a 2 meals a day. If you are hungry, then how can you concentrate in class?
Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kwa upande wake ametambua umuhimu na kazi wanayoifanya walimu, huku akiwahimiza kujitolea kuwafundisha wanafunzi kwa namna ambayo itawasaidia kuwa maana katika jamii.
Mimi pia kama mwalimu najivunia ya kwamba nilichukua jukumu hilo mikononi mwangu, wazazi nikaweka kando, na wanafunzi wangu ilikuwa nawachukua ni wanafunzi wangu, na nikabadilisha hata wale ambao walikuwa wanajisikia ni wajinga ama wanaitwa ni wajinga, wakaingia katika daraja la kuwa wana perform pia vile vile. Na ninavyozungumza leo najivunia wanafunzi ambao wameweza kufaulu katika maisha kwa nyanja tofauti tofauti katika maisha. Na ndio leo tunasema tunawaita walimu wenzetu tukumbushane.
Na sisi tujitolee upande wetu, lile ambalo wanataka tufanye tuwasaidie tuweze kulifikia lengo hili la kumfanya kila mwanafunzi anayepita shule awe atakuwa na umuhimu katika jamii.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Katika michuano ya soka barani Ulaya, Real Madrid ilicharaza Atletico Madrid mabao 2-1, Aston Villa ikilaza Club Brugge mabao 3-1. Mechi kati ya Borussia Dortmund ikisha sare ya bao 1-1 na Lille, huku Arsenal ikilaza PSV mabao 7-1.